Mi leo nimeamua kuanika tu Sálly. Kaa ni mbaya ni mbaya. Mi nitaka kuachana na mambo ya Sálly. Acha mimi nionyeshe watu.
Yeah, tuonyeshe. Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So leo mkiangalia guys, ni mimi peke yangu but Obinna wameniambia kwamba wako kwa njia wanakuja. So guys, mkiangalia kando yangu hapa niko na Sâräh. So amekuja hapa. Na mkikumbuka last time kwenye niuliza like Sâräh kulienda aje, nini happen? Tulimwacha kama amefaint. So after kumwacha kama amefaint amekuja hapa. Na Obinna aliniambia kwamba Sâräh sahi ako sawa, hana shida yote. So guys, just remember to stay tuned hadi mwisho. Remember to subscribe. Na first thing nisemanga before I start, natakanga tu ni na confirm kama ni Sâräh ako sawa ama vipi. Yeah. So guys, cheka hapa hivi. So guys, niko hapa hivi na Sâräh amenipigia simu akaniambia, Levyne, some things zilikuwa zinanihappenia kwangu but sikuwa naelewa what was happening. So ningependa mimi nikuje niwaambie what's been happening, na akaamua kusema kwamba anataka kusema everything yenye inaendelea kwa Sálly na expose everything na kila kitu. So guys, kindly msitoke, kaa hapo hadi mwisho, usijaribu kuleave. So na yeye akasema kwamba anataka kutuonyesha the Rosecoco. So mi niko hapa, nataka kuona like atatuonyesha inakaa vipi. Sijui kama nitafika kuonyesha juu ya YouTube but I'll try my best. So usijaribu kutoka, kaa hapo hadi mwisho. Sâräh, mambo vipi?
Yes. Poa.
Niendeleaje?
Mi niko poa.
So kuna fans wamekuwa wakiniuliza like Levyne, Sâräh alifaint alipomwagiwa the anointing oil ama holy water, sijui nitaita vipi. But mimi napenda niseme tu ni holy water. Mwanzo niliambiwa mimi ni maji matakatifu. But kuna niambiwa hapana Levyne ni anointing but this ni maji matakatifu. So the moment I did that thing to you, kumwagia hiyo holy water, uliweza kufaint. Na wewe umeniambia like you have a long story unataka kuniambia about Sálly. Mwanzo pia unasema unataka kusaidia mwanzo, unasema ulipatikana kwamba ulikuwa unatumiwa, si ndio?
Eh.
So fursa ndio hii, niambie everything, na umesema kwamba leo uko willing kutuonyesha.
Na niko willing. Nitafanyia kila kitu leo yenye mtataka. Eh.
So kwa sasa unaendelea vipi? Kwanza ukiwa na hiyo kitu hapo, what's the experience?
Si poa nikikuwa nayo but lakini sasa inabidi nijipee moyo tu nitembee but si feel poa nikikuwa nayo hapo. Eh.
Kuna watu wengine wamekuwa wakikuja kuuliza like Levyne, Sâräh ako na hiyo Rosecoco hapa kwa kichwa, anaenda vipi haja ndogo?
Eh. Hey, hadi siku zangu zimekaribia kwanza. Date 11 inakaribia. Sasa nimekuja kusema kila kitu, at least niachiliwe, nisifanyiwe kama last time. Last time niliteseka sana. Na sahii in fact sina msaidizi. Last nilikuwa na Santos alikuwa ananisaidia. Sahii mimi sina msaidizi, niko peke yangu.
By the way, Santos alienda wapi?
Santos alipotea hadi nikimpigia simu yake namba yake haiendi, ni kaa aliniblock.
So Sâräh, tuko hapa kuweka wazi. Mwanzo umesema unataka kusaidiwa na unataka kuepuka hizi story zote, si ndio?
Eh.
So mimi ningetaka tu kujua kutoka mwanzo hadi mwisho, si ndio? Kuna venye ilipatikana hadi mkaenda kukuamana na Santos na ukasema kwamba Santos alikuwa boyfriend yako. Was that true ama ilikuwa vipi?
Santos. Santos tulikuwa tuna date na yeye before Sálly amuemploy. Sasa vile unajua
Ukisema Sálly amemploy unamaanisha vipi?
As in Sálly huwa anatumia watu hivyo. Sasa venye alijua mi niko na boyfriend akaniambia huyo kijana wako nataka kumtumia. Mi nikamuuliza kwa njia gani, akaniambia kaa vile nakutumia wewe tu.
Sálly alikuambia hivyo?
Sálly alisema hivyo.
So Santos hakuwa anajua lolote?
Santos hakuwa anajua. Lakini vile alikuja akajua anatumiwa, hiyo wakati alileta vitu za Shadi hivyo, akapotea. Akasema hataki kuendelea kufanyiwa hivyo. So kuanzia siku mimi sijaimuona, hata namba yangu nikimpigia hapatikani.
Sijai muona tena.
Na Sally ushaionana na yeye?
Sally tumekaa. Last time mi kupatana na Sally nikidhani kitambo.
That day yenye umekuja kwa nyumba yenye umekutana na Obinna ukisema kwamba the nini title deed ilikuwa real na ilikuwa real, lakini Obinna alikuwa amekutrick, si ndio? Sio?
Eh.
Mkakuja, si ndio?
Eh.
Sally alikuwa amekutuma, sio?
Sally ndo alikuwa amenituma.
Ili happen vipi hadi ikafikia hapo?
Si hiyo wakati venye si nikakuja hapo, in fact venye nilikuja hapo si venye ulinispray nilifaint, nikashindwa hata. Hata Sally mwenyewe akaona hao watu wako na nguvu, akaogopa. Akasema mara hii anatafuta mtu mwingine wa kutumia. Sasa mimi sijui amekuwa anatumia nani. Juu mimi sijakuwa nikikuja of late, hajakuwa ananituma mimi. Juu amekataa kunituma mimi sahi. Amesema sahi mimi si haezi nituma tena. Anatafuta mtu mwingine atakuwa anatuma.
Different.
Eh.
So guys, I know kwamba mko na maswali mengi mkitaka kuuliza. Na that's why nikaamua kwamba mimi peke yangu, kuna wenye wanakuwa nauliza pale, Levyne, mbona ukakuja peke yako? Hapana. I saw leo mimi peke yangu niweke kikao, nitafute huyu Sâräh hapa hivi. Mwanzo aliniambia Levyne, nataka kukuambia ukweli everything, but mimi ningependa niweze kukumeet peke yako. So mimi nikaona like kama ameamua kusema hivyo, wacha nimtafute. Unajua watu change. Kuna watu kwa mbaya, lakini ikifika time anaona ubaya wangu umezidi na anaona kwamba kuna makosa, anaamua kuchange. So aya amekuja hapa akasema Levyne, nataka kuambia ukweli wa kila kitu. Na the other thing nataka kusema ni kwamba akasema kwamba anataka kutuonyesha the Rosecoco, cause nyinyi peke yenu I'm sure mko willing mnataka kuona. So msitoke. Pia mimi I'm willing kuona. So wacha tueleze everything. Mimi nataka kujua ukweli. Mwanzo hii kesi ilianzia kitambo, ilianzia na Shedi wakorofishana na brother yake ambaye alikuwa ni Ramsey. Imeenda hivyo hivyo, imekuwa na scandals mingi hadi kwa sasa iko hapa. So guys, mimi nashukuru kwa kuwa mmeweza kuwa na sisi kuanzia mwanzo hadi saa hii. Mmetusaidia kusolve. Mmetusaidia kusolve. Na mimi nazidi kuwashukuru. Kama si nyinyi hatungekuwa tumefika hapa pia. Mmetupa mawaidha na najua mko na maswali. So ningependa this clip ikiisha, hapo kwa comment section uliza maswali ningependa kuuliza Sâräh. Mwanzo pia mimi ningetaka kuyajua. Pia mimi niko na maswali mengi ningetaka kujua. So guys, usitoke tafadhali. Na pia remember kulike hii video, tuwatch hadi mwisho, na bila shaka tutapata solution. Tutapata suluhu. Sâräh, swali la kwanza ningetaka kujua kutoka kwako. Sally mlimeet na yeye aje?
Sally, mi kumeet na Sally hadi ni sister yangu, twin wangu ndo alifanya nikameet na Sally. Juu yeye alikuwa anaenda kwa Sally. Akienda kwa Sally ananiambia ni join tuende na wewe kwa rafiki yangu. Mi nikienda na yeye huko, naona vitu zenye huyu msichana anafanya, ni weird. Nikimuuliza ananiambia we nyamaza. Sasa mi nikakuwa nikienda na yeye karibu kila mara akienda kukutana na Sally, mi namjoin tunaenda, mi namjoin tukienda. Alafu Sally akasema, wewe umekuja umeona vitu zangu mingi, sasa nataka pia wewe uanze kufanya hivi. Mi nikasema si vitu mbaya tunafanya, akasema si vitu mbaya utafanya. Sasa hata mi sikuwa najua ni vitu mbaya Sally anaenda kufanya, sikuwa najua anatumia hivyo watu. Lakini mi nimekuja leo kusema ukweli, Sally si mtu mzuri. Anatumia watu vibaya.
Anatumia watu vibaya.
Eh.
So that's the moment ulienda huko.
Eh, hivyo ndo
Sister yako Lupita alifanya ukaenda huko hivyo.
Yeye ndo alifanya nikaanza kukua na Sally.
So Sally amekutumia kwa watu wangapi? Unajua kuna venye amekuwa kuwa na watu. By the way guys, Sally pia ananiambia kwamba anataka kuongea na mimi. So guys, me I'm the mediator. Na mimi niko hapa, niliwaambia tafuteni popcorns, nitawaletea everything. So for now I'm here nisikie kutoka kwa Sâräh. Sally akinitafuta pia nitasikia kutoka kwake. Maybe Sally ameanza kuona kwamba anafanya makosa. Sijui. Ila mimi na guess so because ametext akaniambia Levyne, nataka kuongea na wewe. Nataka kuongea na wewe. I don't know kama inaweza kuwa issue ya Samantha. Kwanza huyu msichana huyu mwenye kwa hii picha. Unamjua?
Na ayo simjui.
Haumjui. So guys, nimemwonyesha picha yake alikuwa anajiita Samantha, lakini tukuja kuambiwa kwamba ni Ruby na ni Sister Sally. Haumjui Sister Sally yote?
Mi sijui Sister Sally. Juu mi nilikutana na Sally akiwa na twin wangu uliopita wakiwa wanafanya kazi zao. Sasa mi hata mi sijui background ya Sally. Sijui.
So guys, kama Sarah anasema hivi, na mimi let me hope kwamba hadanganyi. Inaweza kuwa kwamba Sally kwa sasa ndiye ameamua kumtumia Ruby kwa mara yake ya kwanza.
Alisema anatafuta mtu wa kutumia, mi ameachana na mi kunitumia. Sasa maybe ameanza kutumia huyo msichana.
So tuseme ameanza kutumia Ruby.
Maybe. Juu hata mi nowadays huwa sikutani na Sally. Si rahisi. Hata si ati si rahisi, huwa hatukutani.
The other thing uliniambia kwamba ulienda kwa kanisa ukaombewa, si ndio? Umeona nini ilifanya ukaenda kwa kanisa uende kuombewa?
Si, juu nataka kurudi normal, sitaki kukuwa nateseka hivi, sitaki kutumiwa.
What if najua kuna mtu anasema hivyo lakini in her mind ama his mind hakuna kitu different. Anatumia njia ya kujinasua kutoka huo mtego arudi kwa zile njia zake ambazo alikuwa.
Mi siwezi jirudisha huko. Mi nimekuja kubadilika, nataka kuwa mtu mzuri. Hata mi si mtu mbaya, ni kutumiwa huwa natumiwa.
Unajua mimi like in my loyalty test, hata kama nafuatilia this kind of an episode imekuwa tough, sijaifanya episode kama hii. Hii imekuwa tougher. Huwa na try kwamba kama kitu inafanyika na ni kitu mbaya mtu amefanya, na ensure kwamba amerudi akawa mtu mzuri. Sitakangi mtu anamaliza akiwa mbaya ama mtu anapotea nikiona, hapana. Na ni katika pia inaongeza, inawapa maarifa. Kama unafanya kitu kibaya nikikuexpose, unafaa kulearn from your mistakes, una turn, unaanza kufanya maneno mazuri. Sawa Sarah? Maybe umebadilika ama haujabadilika, but the moment nimekumwagia holy water na haija react kwako, I'm hoping kwamba umebadilika.
Nimebadilika.
Sawa? I'm hoping kwamba umebadilika. Na usirudi katika zile njia zingine. Sally pia najaribu kuongea na yeye. Sikia? I'm trying my best kuongea na yeye. Abadilika, arudishe vitu za wenyewe. Na kuna vitu ambavyo ulikuwa umesema viko Kisii. Mimi nilifanya uchunguzi wangu na najua everything. Ile siwezi expose because I was told ninyamaze kidogo. So guys, just hold on that, but nilichimbua, na nikisema nilichimbua namaanisha chenye nilifanya. Nilipata kitu ambacho kiko na uzito fulani. So Sally, unasema ni sister yako ndiye alikuunganisha na yeye.
Sister yangu ndo alifanya mimi nikaanza kukuwa na Sally karibu.
Unaona penye sister yako ako sahi?
Ako mahali mbaya. Hata pia mimi naomba pia akirudi aachane na Sally kabisa. Sally si mtu mzuri. Sally anaharibu maisha ya watu kabisa.
About kitu kingine ningependa kujua. Unajua maswali ni mengi. Maswali ni mengi. Kitu kingine ningependa kujua ni je, wazazi. Uko na wazazi?
Wazazi. Mimi niko na wazazi.
Wanajua kuhusu hili jambo ambalo linaendelea?
Sidhani, hawajui.
Hawajui. Huoni kwamba ni jambo la busara tuweze kuinvolve wazazi?
Singefurahia, wazazi watashtuka, maanake sisi watu wabaya. Si tumelelewa pahali pazuri, tumekuwa watoto wazuri, hatujakuwa watukutu. Sasa wazazi wakisikia kitu kaa hiyo watashtuka.
Watashtuka, si ndio?
Kabisa.
But kwa sasa unaona nani yuko wapi? Sister yako yuko wapi? Hayuko mahali pazuri, si ndio?
Eh.
Mzazi hajajua kwamba mtoto wake mmoja ako mahali pabaya ama haumuongei katika simu?
Sasa mzazi sijui kama ameongea naye, lakini mimi binafsi nimeongea na mzazi akaniuliza mnaendeleaje, nikamwambia si tuko tu poa, mko sawa kabisa, nikamwambia si tuko sawa. Hivyo ndo nilimdanganya, lakini sikufurahia wakati nilikuwa namdanganya, maanake si vizuri kudanganya mzazi wako. Sikufurahia kabisa. Sasa ningependa pia akitoka, aachane na Sally kabisa. Sally anaharibu maisha ya watu. Hivyo ndo ningemwambia tu pia. Sijui kama atanisikiza maanake yeye ni mkubwa wangu kidogo. Yeye alitoka wa kwanza, mimi nyuma yake. Sasa mimi sijui kama atanisikiza. Lakini ningependa anisikize.
Sasa atakusikiliza vipi na amewekwa katika yai?
Si ndo nasema akitolewa naomba anisikize tu.
Kabla Obinna akuachilie, juu last time ulifaint na Obinna akakuachilia akasema huyo mwache iko sawa. Wewe kuna jambo lipi unaweza sema according to venye umeona kumeenda hivyo hivyo, unaweza sema ni part gani iko na makosa? Mwanzo mimi sitaki kuegemea part yote. Ni part ya Sally ama ni part ya kina Shedi?
Mimi naweza sema part ya Sally iko na makosa juu hiyo ilichukua mali ya wenyewe, alafu inakuja inaanza kutumia watu vibaya. Unajua sisi tukienda hapo, yeye hatuambii nini ili happen ndo akachukua mali ya wenyewe. Si anatuambianga tu mtanifanyia kazi na bora anatuambia nitakuwa nawalisha, nitakuwa nawafanyia kila kitu. Sasa hata sahii hata unajua in fact mi sahii hanilipii rent. Mi mwenyewe najitegemea. Alikataa, alisema siwezi kusaidia tena, nimeachana na wewe, fanya kila kitu yako.
Okay, ni sawa. Kuna maswali mengine ningependa kukuuliza, lakini kitu cha kwanza ningependa kuomba unifungulie hapo niweze kuona. Na my director, sijui kama unaweza kuja uzoom. Mwanzo nataka kunionyesha. Tutaka tuone. Yeah, waweza ukafungua?